Nazusha. Sasa huko walikuwa wananishika cha nguvu, wananishika wananirarua nguo, nikaletwa hapa Naivasha sasa. Sasa hapo ndio niliangalia. Sasa hapo kuna gay wengi.
Cha prison.
Naivasha ilikuwa na gay wengi. Sasa mtu anakuambia maoili, mafuta inatoka tu huko jikoni, huyo mpishi ndiye anapitisha. Inakuja, unaona wanajipaka mafuta, unaona mtu ametolewa longi, nafanyiwa hiyo mambo.
Open.
Open.
Hadi waogope watu wengine?
Waogope watu, inafanyika hapo juu. Sasa huyu ni chairman ya aka grupu. Sasa hao wamemzingira hivi, yako katikati hapo anafanya wakiangalia. Watu wanasemaga jela zimejengewa wanaume, kwa sababu ukitembea huku nje unaona watu wengi wanakuambia wanawake hii dunia ni wengi, lakini wanaume si wengi. Wanaume hata huku duniani, huku hii Kenya, wanaume ni wengi. Na huyo mwenye anasema utajua jela, aende jela aone wanaume wako huko. Huko wanaume wameshona na ni wengi. Sasa huyu anasema utajua jela, nitajua jela aje? Aende huko ndani akaangalie. Wanaume ni wengi. Wanaume si ati wanaume wayuko. Wanaume ni wengi na wanaume wote tumeishia jela. Wengine tumefungwa ni innocent. Wengine unaona kesi ndogo ndogo, murder case, kuna ya rape wako huko, kuna wengine. Sasa huko ndio tumeishia wanaume. Na ukiangalia jela imebeba watu wengi sana. Ukikuja maximum prison
Maximum ni Naivasha.
Naivasha, ukiangalia maximum huko ndani, huko imebeba wanaume ndani zaidi ya 12,000.
12K.
Zaidi ya 12,000 wenye wako kule ndani.
Hao si ni watu wengi sana.
Ni wengi zaidi. Ukiangalia hii ya Mombasa nayo ndio imebeba zaidi. Ukikuja Bungoma ndio hao wameshona. Ukikuja ya Kitale ndio hao.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Dela Gata. Na leo tumepatana na very amazing guest. Tumepatana na Dennis. Dennis mwenye aliweza kupitia kifungo karibu miaka 6. Kwa changamoto zenye amepitia, nitamkaribisha ili tujue ni nini hiki kilimfanya hadi ikafikia akaingia wapi, akaingia prison. Karibu sana Dennis katika Dela Documentary.
Asante sana Mr. Tutakuita Mr. Dora Mar.
Unaweza niita yote.
Yeyote. Sawa, mimi naitwa Dennis.
Dennis nani?
Naitwa Dennis Nyongesa. Mimi ninazaliwa Kitale, kijiji cha Kwanza constituency.
Kwanza constituency.
Constituency Trans Nzoia.
Maisha ilikuwaje ukiwa pale hivyo kutoka ukiwa mdogo?
Sasa hivi nikiwa mdogo, juu wakati nililelewa na dada ya mama. Alikuwa na dada ya mama, tunamuita mama, sisi kwetu tunamuita mama.
Anti yako? Oh, unaweza muita ni maybe mama mdogo ama mama mkubwa.
Mama mdogo. Sasa mama alikuwa ananiambia kwamba si tulizaliwa tukiwa wawili. Sasa sikufuatilia sana sasa hiyo story alikuwa anarudia akiniambia tulizaliwa tukiwa wawili, na wakati tulizaliwa huyu mwingine kawa mwili yake ni dhaifu akaiaga. Sisi wakati tulizaliwa tulinyonya wiki moja. Sasa ndio huyu mama alituacha tukiwa wadogo, akaenda mahali kwingine kutafuta kazi. Sasa tukakaa hapo hivyo, mi nikakaa na huyo mama hapo, nikalelewa hapo. Sasa wakati ilifika ni kuenda shule, akanipeleka kwa nyanyangu mdogo, nikasoma nikafika darasa la 4. Huyu nyanya mdogo akaanza kutupeleka hivi hivi, juu nasoma naenda napita wajomba, ananirudisha nyuma. Nikasoma. Sasa wakati hiyo nasoma wajomba yangu naye kuna wale wajomba wadogo wadogo, nasonga darasa mbele.
Huyo nyanya mdogo ananirudisha nyuma. Ananiambia utasoma aje ushinde wajomba wako, badala uende uchunge ng'ombe huko, wewe ni mchungaji ng'ombe. Mi mama yako mi simjui, si mtoto yangu. Na wewe umelelewa shida. Saa hii nimekuchukua hapa kukusaidia. Nikauliza nyanya, kama kunisaidia ulikuwa unanisaidia, haja gani unanituma msituni? Naenda kulala msituni, nachunga ng'ombe, chakula unipatii. Hiyo si kitu mzuri kama wewe ni nyanya mwenye akili mzuri. Hawezi chukua, mimi ni kama mtoto wa mtoto wako, hata kama hukuzaa mama yangu, mimi ni kama huyo mama yangu bado anakuita wewe mama. Sasa hiyo huwezi nichukulia mimi ni kama mjukuu yako, huwezi nichukulia mabaya. Nikisoma nipite mjomba. Ni akili zangu natumia hapo shule ndio niende mbele. Nyanya akanichukua akasema hapana, wewe badala ya kusoma kazi yako itakuwa ya kuchunga ng'ombe kwa hii boma.
Wow.
Wakati ile babu hakukua, babu alikuwa anafanya kazi kampuni inaitwa ADC Endebess, huwa inavuna mahindi ya Kenya Seed. Sasa babu akikuja, akiingia kwa boma, ndio hiyo wananipea kinyasa ya shule na shati, enda ukae huko juu kwa soko, jioni urudi. Sasa nikawa nauliza watu kwa soko, mimi ni mwanafunzi, huwa natumwa huku, nikaambia maaskari, maaskari wanafinywa kitu na huyu nyanya. Nyanya anakuja anauza ng'ombe moja, juu ng'ombe walikuwa 22. Anauza ng'ombe moja, anafinya maaskari kitu, maaskari wananigonga,
Wanakupiga hata wanakuambia we kwenda.
wananipiga, wananiambia wewe ndio mjinga, unaambiwa usome unakataa. Nikawaambia si hivyo, mimi si mjinga, kama ni kusoma naweza soma, kama wewe ni askari utanilipia shule nitasoma. Askari ndio huyo akachukua ngozi kunitandika, ananiambia zunguka chini hapo uchimbe shimo mpaka itoe maji, viboko ndio hiyo ni mijeredi mgongo. Nikaona sina langu juu mimi ni mdogo. Nikaona sina langu juu mimi ni mdogo, hapo siwezi entertain, wacha nivumilie na hii mashida. Ndio hiyo nimevumilia. Sasa mara ya mwisho nikaitwa mahali na rafiki tu, akaniambia kuja unisaidie ka shughuli hapa hivi, lakini najua huyo nyanya yako ni mbaya, kuja unisaidie ka shughuli hapo. Sasa kwa hiyo harakati kumsaidia hapo, tukisaidiana, huyo jamaa akaniambia, ah, fanya hivi, wewe ni mwanafunzi sasa huwezi fanya hizi kazi zingine nzito nzito, na wewe bado kijana mdogo. Nikatoka hapo hivyo nikaenda nyumbani nikafikiria, huyu kwa nini aliniambia hivyo na ameniitia kazi. Hapo sikujua kama niko na madada wengine kando. Najua sasa nilibaki peke yangu juu yule aliaga. Sasa mwenye mimi nafuata aliaga, niko peke yangu.
Sasa uko peke yako.
Sasa mimi najua tu mbele na nyuma ni mimi peke yangu. Kama dada ya mama alinileta hapa akasema hapa ndio nyumbani, yeye ndio yule ameenda Nairobi. Akasema sasa hapa hii maisha wacha ikuwe ngumu, nikuwe tu hivyo hivyo. Siku ingine nikaambia nyanya, alinigonga excess hata hadi nikashindwa kutembea. Wakati niliamka hapo kesho yake, akaniambia fungua ng'ombe, nikaenda nikachunga ng'ombe vizuri. Nikakuja akanitandika tena jioni. Nikamuuliza nyanya, hii boma hata mi mwili inaoza. Mi si kama punda, kila siku nafanya kazi, kazi ngumu, chakula hakuna. Asubuhi ndio nakuchungia ng'ombe, unaenda unauza maziwa, unalipia watoto yako shule, lakini mimi mjukuu wako haunilipii shule. Sasa mimi yenye nimeona, wacha niende nikue chokora. Nimeamua kukuwa street boy. Ndio hiyo mimi nikaingia Kitale, kaanza kuokota vichupa. Juu naona wao wanaokota hao machupa, hao ni watu. Tukaanza kuokota nao hizo machupa.
Ili angalau nipate kitu ya kuweka kwa tumbo. Nikipata hii machungwa imetupwa, mi siangalii imeoza, mi ni kuchukua na kuuma. Mi ukiniambia ati hiyo ni mbaya, tunakosana. Fika hapo nikaanza kutumia vina, nikaanza kutumia gamu. Tukajoin genge sasa tukawa kitu kimoja.
Sasa ukakuwa officially street boy.
Nikakuwa street boy. Ikifika masaa ya kulala, tunajua mahali tunalala. Ni gunia yako uko nayo hiyo ya kubeba hiyo chupa chupa hizo. Unakuja unaweka ni kama pillow. Unaweka kwa kichwa, wewe unalala. Blanketi hakuna. Street boy hatunanga blanketi. Sasa hiyo ndio pillow unajiekelea hapo mpaka asubuhi. Gamu yako yetu tulikuwa tunaweka hapa hivi kwa t-shirt. Sasa unafanya hivi na umelala.
Sasa hiyo gum ni nini inafanyanga kwa kichwa?
Sasa hiyo gamu nikivuta hivi hiyo gamu ndio nasikia ni kama sasa niko vizuri, napoteza mambo yenye iko nyuma. Naona akili inakuwa kama mwenye nimekunywa pombe mzinga mbili peke yangu, kichwa inakuwa mzito. Ndio angalau nipate usingizi pia. Sasa ni daily juu hiyo gum tunanunua shilingi 15. Inaitwa Superstar. Tunanunua hiyo shilingi 15. Ako kamoja na tunagawana watu wawili ama watatu. Kama unaona yule hajauza vitu zake, nampatia 20. Enda wewe nao ukajisaidia hapo. Tunasaidiana hivyo ki street boy. Kuna huyu jamaa wa basi anaitwa Mwanake. Ako na basi za kutoka Kitale kuenda Lodwar, zingine zinakuja hapa Nairobi. Sasa huyo jamaa ndiye aliniandika hapo kazi, tukafanya fanya hapo hivyo, akanipeleka shule, nikaanza tena class 4. Akaniuliza kama uko shule, hii gamu unatumia ya nini? Hakuna haja utumie gamu na nimekupeleka shule. Mi mahali penye nitakusaidia ni mahali kidogo, lakini secondary sijui nani atakusaidia. Mi nataka upate tu hiyo certificate ya class 8. Kama ni kwenda kusomea driving, utafanya shughuli shughuli yako kidogo kidogo, ukisanya pesa uende driving. Akaniingiza shule, akanipeleka shule ingine iko Kiminini, mahali inaitwa Big Tree, inaitwa Meso Primary. Nikaanzia hapo standard 4 tena. Nikasoma, nikasoma, nikafika standard 6. Huyo nyanya mdogo akasikia niko shule na niko standard 6. Akakuja pia kwa hiyo shule akafuruga. Akafuruga, walimu wakasema sasa mtoto analipiwa, nyie hamtaki asome. Nikafungiwa tena kwa nyumba. Huyo mwanake alinichukua, akanileta kuna shule iko hapa hivi sasa Naivasha hii inaitwa Mirera. Nikaanzia hapo tena nikarudi nyuma standard 4 tena. Nikasonga, nikamaliza standard 8 vizuri. Sasa mbele ndio sikuwa na mtu wa kunisaidia kuingia secondary.
Akupeleka secondary.
Pesa hakuna, baba mzazi simjui, mimi mwenyewe sijatahiri, na sisi Waluhya tunatahiri tukiwa wadogo. Mimi mwenyewe sijatahiri. Nikikutana na Waluhya wangu huku mtaani, vijana vijana, anasema huyu jamaa ako na ngozi. Sasa sisi wanaita mtu walifunga.
Mtu alifunga.
Mtu alifunga. Yaani uko na ngozi, hujatahiri. Ati huyu jamaa ndio huyu hata anaanza kumea ndevu na tuko na mtu wa ngozi. Si hatuwezi kaa na mtu wa ngozi. Sasa kwa hii harakati hasira ikanishika juu huku hivi sasa nimemaliza hiyo class 8. Mwanake wako nitumia fare ya kurudi nyumbani. Sasa niko pirika pirika huku, nikaanza kuokota hizi tena mikebe huku. Nikakimbizwa na maaskari 2015. Nikaenda kuna area inaitwa Kayole huko, nikaanza kulimia watu kwa mashamba. Nalima wanipatii pesa, wananipea tu chakula, wanasema wewe haja yako ni chakula. Nasema hakuna pesa. Wewe tukikupea chakula imekutosha.
Nikaambia mama mwingine, mimi vile niko hivi yenyewe kwa maisha yangu, hata nikipata transport, hata nikipata 1500 inanifikisha Kitale. Kutoka hapa mpaka Kitale si mbali, ile itakula 3K kuendelea. Ni 1500, hata nikiwa na 1000 naweza bargain wakaniweka Kitale. Mahali kuna shamba unaweza fanya kibarua, ukakodesha kanyumba yako karibu hapo. Juu huko ni mashamba kubwa kubwa. Vibarua tunapewa hata kuchunga mahindi, hiyo unaweza chunga mahindi na ukapewa pesa kuchunga ikiwa haijavunwa, wezi wasiende kuiba. Huyo mama akaniambia, hata wewe nilikuona ulikuwa uko karakta, unazunguka na magunia ukivuta gamu, wewe ni chokora. Huyo naye akanifukuza kwake. Ndio hiyo mimi nikarudi hapa hivi. Since 2019 nikakaa huku nikaona maisha imenilemea zaidi. Nikasema siwezi kaa hapa, hii maisha ni magumu. Una huku ni town, maji unanunua, chakula unanunua, makaa unanunua. Nikienda lake tunapigwa.
Unapigwa na nani?
Tunapigwa na wakubwa wa lake wanaitwa fisheries. Tunapigwa, wakatukimbiza kwa hiyo na hiyo boti, wenzangu wakaanguka kwa maji, kiboko ikakata wenzangu. Tulikuwa tunatembeanga watu sita. Kwa hao watu sita nikabaki peke yangu.
Wote wakakufa.
Wote wakakufia majini hapa Lake Naivasha. Sasa wakati hiyo mimi nikaona niko peke yangu, siwezi enda hiyo maji juu nimeona wenzangu live mtu akikatwa na hiyo kiboko. Nikasema kama hii kitu imekata huyu na mimi ndio nimebaki kwa hii boat na hawa ni bado wananifuata. Nikaendesha hiyo boat nikaenda kanda hapo hivyo. Ni hiyo ya kupiga mwiko, haina engine. Nikapiga mwiko tu hivyo polepole, nikaipaka hapo kando, nikashuka. Nikaambia sasa wengine kwa beach wenye huwa saa zingine mabeshte tuko nao wengine wenye tunapigaga tu story lakini hatutembei nao. Nikawaambia wenyewe wenzangu wameanguka kwa maji wote watano. Sasa mi nimebaki peke yangu. Wakaniuliza ni nini mbaya. Fisheries wamekuwa wanatufukuza. Tulikuwa tumeenda deep kutega, fisheries wakatufukuza. Hii boti yetu haina engine, ni mwiko. Sasa kwa hii harakati hiyo mawimbi vile inacheza hivi, ikatupeleka kando karibu Eneshpai hapo. Hapo ndio mahali viboko huwa zinakaa. Sasa kiboko ilitandika boti na hawa wakateremka ndani. Vile waliteremka ndani kama imewashika. Fisheries ndio hao wakakata kona, wakarudi huko. Mimi nikarudi nikaweka boti hapo kando. Nikatembea ndani ndani hivi kwa kichaka, nikatokea public beach. Kufika hapo nikakanyaga miguu mpaka huku juu lami. Nikachukua hapo nduthi nilikuwa na 50. Ikaniweka town. Kutembea tembea town ndani ndani, nikiokota machungwa, nikiweka kwa bag. Nikaambia mwenzangu hapo town, nyewe tumekuja tumefika town na mimi naona life ya huku imenizidi. Sasa mimi chenye naona mbele na nyuma, east or west, home is the best, kwa sababu nyumbani ni Trans Nzoia. Nikawaambia gari huwa nikipanda asubuhi saa 11 nikiwa Kitale, huwa nafika huku saa 11 jioni. Wacha pia mi nijaribu hapa, nitaenda na siku mbili.
Kutembea na mguu. Ukaamua kutembea na mguu.
Nikawaambia kama basi inaenda na siku moja mzima, si mimi naweza enda na siku mbili. Kaniambia kama na ukweli, kama basi inaenda na siku moja, wewe unaweza enda siku mbili miguu. Mi nikaanza safari, nikatembea, nikafika hapo Gilgil. Kuna miti ziko pale hivyo. Nilitoka hapa mwendo wa saa 9 mchana, nikapata hapo kuna mahali miti ziko, watu huwa wanakaa hapo hivyo wakati wametoka kazi wanakula lunch hapo, fanya nini. Na niko njaa hiyo masaa, niko njaa, tumbo inatetemeka tu. Nikasema hii si ni chakula wamemwaga, hao watu wanamwaga chakula na huku nje watu wako njaa.
Nikajiuliza maswali, hii ni chakula mingi. Nikaangalia kwa mkoba yangu hii ingine nimeokota okota maembe, machungwa, melon zile zimeharibika. Yaani ingia kwa tumbo, inishike tumbo kwa hiyo mwendo yenye naenda. Na hapa pia nimepata kuna hiyo mchele watu wamemwaga, kuna ugali. Nikasanya sanya naye nikaweka kwa karatasi, nikaweka bag, nikavaa kwa mgongo. Si kuenda mita ndefu, nilisonga tu kidogo, nikapata hapo hivyo kuna 10 liter mtu ameacha kwa barabara na ni ya mafuta.
Mafuta ya kupika?
Yeah, ya mafuta ya kupika na haina mafuta, ilikuwa empty.
Oh, kibuyu empty.
Yeah, kibuyu empty. Nikaingia kuna mtoni hapo Gilgil. Nikateremka ndani, nikachukua mchanga, nikaosha hii mtungi vizuri. Kang'ara, nikachota maji hapo. Nikaanza safari yangu. Kasema kiu ikinikaza, niko na maji na safari mimi naendelea safari yangu. Ndio huyo mimi nikaenda, nikafika kuna soko iko Gilgil mbele. Sasa ni mwendo wa saa 1. Kasema sasa giza juu imenishikia hapa. Hii safari nitaenda siku 3 ama ikutakuwa vipi hapa? Na kuna mwenye alikuwa anapita. Jamaa ni Masai, ako na mkuki. Kaniambia unaona hii area mahali uko hapa, chunga sana. Hapa Gilgil si kuzuri. Hapa Gilgil wanaua watu. Kama unataka mahali ya kukaa chini vile umekaa kwa mawe hapa, amka, tafuta mahali pazuri. Nikasonga mbele, nikakuta boma ingine wamejenga boma kubwa. Soja ako hapo kwa gate na ako ndani. CCTV wamejaza kwa ukuta hivi mingi zaidi. Nikasema sasa hapa hata ule mtu atakuja anitoa hapa. Hizi CCTV ndio mashahidi.
Nitamuli.
Mtu akiniita ni mwizi, CCTV ndio mashahidi, inaniangalia. Nikaenda hapo, kuna ile ilikuwa imemulika chini hapo na kuna miti kama hii. Hii ni ukuta. Kakuja nikalalia hivi miti, nikaweka miguu huku side ya ukuta. Sasa mimi nikaangalia pande hiyo CCTV, nikalala hapo, kafika 12. Hiyo Masai akakuja akasema ulilala hapa? Nikamwambia nililala hapa. Na saa hii umekula nini? Nikamwambia sijakula chochote. Na huko unaenda wapi? Nikamwambia mimi penye nimetoka ni karibu, lakini penye naenda niko bado na safari. Kama ningetembea usiku mzima ningekuwa nishapita Nakuru, nimeenda. Lakini sasa hiyo uchovu nilikuwa nayo, si ningetembea, nikaona nipumzike hapa, nione labda kukipambauka ndio nitembee, wakati watu wananiona, kila mtu anasema huyu ni mtu anaenda zake. Wakanipeleka kwa hoteli hapo huyo Masai, nikakunywa hapo chai, akaninunulia na mandazi ya 50, akaniambia ingine beba. Mimi sina pesa yenye naweza kusaidia hata ufike Nakuru. Pesa yenye nimekuwa nayo ni hiyo shilingi 100. Hata kwa simu sina kitu. Kaniuliza na unaweza kuwa na simu hata tuuze hapa hata kama ni shilingi 500. Ukitembea ufike Nakuru angalau upande gari mpaka Eldoret. Ukifika Eldoret kutoka hapo unaweza tembea juu hapo unajua mashortcut. Ukifika Eldoret si lazima uende mpaka Kitale ndio urudi kwenyu Kiminini, sasa mahali mama yako yako. Nikamwambia siwezi enda kwanza, mimi naenda Kiminini. Juu kwanza huko hivyo ndio mahali nimezaliwa. Na huku Kiminini ni mahali dada ya mama mlezi yupo. Sasa huko ndio naenda, huko ndio mimi najua mbele na nyuma, huko ndio nyumbani. Hakuna nyumbani kwingine, na siwezi enda kwa huyu nyanya. Juu nyanya amenitesa sana, siwezi kaa na yeye. Na maisha yangu yote siwezi tamani kukaa na nyanya wa kambo. Akaniambia sawa, we kama utaenda safari njema. Na akaniuliza yeye ni nini umebeba kwa lita 10, nikamwambia ni maji. Akamwaga hivi chini, akaona hiyo maji ni mekundu.
Ananiuliza, kwani ulichota ile maji baridi mvua ikinyesha inateremka kwa mtaro? Kamwambia si kuchota hiyo, nilichota kwa mtoni Gilgil. Hii ndio maji utakunywa, si utapata ugonjwa? Kamwambia kabla hujaanza safari na hujaanza kufanya kitu, kumbuka Mungu wako. Katika maisha yote weka Mungu mbele. Wakati ninakunywa hii, Mungu ameniangalia. Na vitu yenye ninakula tena ni yenye wewe ukikula maybe ugonjeke. Juu mimi nakula vitu za dustbin. Tangu nitoke shule, leo ndio nimeona chai kwako wewe. Mimi chai huwa sikunywi. Leo nimeonea kwako. Lakini mimi nakuombea Mungu akubariki juu nilikuwa njaa zaidi. Wacha mimi niende safari yangu. Ndio huyo sasa mimi nikashika barabara ya kwenda Nakuru. Nikaenda, nikasonga mbele, trela ikasimama mbele yangu. Wakaniuliza unaenda wapi? Nikawaambia naenda Kitale. Na shida ni nini? Nikawaambia shida iko hivi na hivi na hivi. Sasa nikakosa kitu ya kunieka huko. Naomba tu kama mnaenda hiyo barabara, hata mkinieka Nakuru, hapo pengine mtakuwa mmenisaidia mahali pakubwa. Dereva aliniambia wewe si mwanamke naweza kubeba kwa lori. Ungekuwa ni mwanamke ningekubeba. Hao madereva wa trela wa kutoka Mombasa wakielekea Uganda. Ananiambia ungekuwa mwanamke tungekusaidia, lakini sasa juu wewe si mwanamke, kanyaga miguu. Tembea huku ndani ndani, uchanje kuni huku uende ukauze upate fare. Nikauliza huyo dereva, hii ni game park, na huku ukiingia hata miti kukata miti ni hatia. Ukipatwa unakata miti uko gerezani. Nikamwambia ni sawa, wewe gari ni yako, si yangu. Siwezi kuforce unibebe, mimi nitatembea. Wakati Mungu aliniumba hakunikosea. Hakuna mahali alikosea, aliniumba vizuri. Na yeye ndiye alinipa hizi miguu zangu, na hizi miguu zangu zitanifikisha. Sasa kwa hivyo sina mengi ya kuongea na nyinyi, hata pia mnanipotezea wakati. Mimi ndio huyo nikachomoka hata kabla hawajaingia kwa gari. Mimi nikachomoka. Hao wakarudi nyuma Gilgil, wakasema wanaenda Weighbridge. Mimi nikaendelea na safari. Kwa hiyo safari walikuja karibu na karibia Nakuru. Ilikuwa ni mwendo wa saa 6 mchana, karibu na karibia Nakuru. Wakafika wakanipigia honi wakasema, na umejikaza hata Nakuru yenyewe umefika. Nikamwambia nimefika, si mbali. Nikifika hapo najua kutoka hapo urefu wa Eldoret ndio ndefu, itanilemea kidogo lakini nitajaribu. Kafika hapo Nakuru nikateremka, nikapita Uhuru Park, nafuata tu lami main. Sasa kufika mbele kwa ile mteremko ya kwenda Timboroa, nikaona kuna jamaa mbele ako na bag na ako na chupa ya maji kwa mkono. Sasa mimi ninakuja nikimpita, naenda kama kilomita 1, nakaa chini. Yeye naye anakuja ananipita, anaenda anakaa chini. Sasa akakuja baadaye akakuja akaniuliza, na wewe unatembea, naona ni kama umechoka, mbona unakaa kaa chini? Nikamwambia safari mahali nimetoka ni mbali, lakini naenda hapa juu Burnt Forest. Akaniambia unaenda Burnt Forest, hata mimi pia naenda hapo. Akaniuliza wewe ni kabila gani? Juu huwezi trust mtu kwa barabara na hujashinda na yeye ukaona huyu mtu akaaje. Nikamwambia mimi naenda hii soko iko hapa Timboroa chini. Yeye naye akaniambia hata pia mimi naenda kwa hiyo soko. Sasa wakati tulitembea tukavuka hiyo bridge ya Timboroa hapo chini, tukapanda kwa center. Akaniuliza, si ndio hiyo soko, mbona uingie huko? Nikamwambia mimi sikuwa nakuja hapa, wewe ndio ulikuwa unakuja hapa. Mimi nilikwambia naenda mbele Burnt Forest hapo kwa mafuta. Akaniambia Sasa fanya hivi, wacha nikusindikishe, nikufikishe hapo, alafu mimi nitarudi. Kaniambia mimi ni Mluhya. Nikamwambia ni sawa, twende. Kufika pia hapo kwa mafuta, jamaa akaona mi bado naendelea na safari yangu. Sasa akaniuliza, sasa wewe umenihesabia hii soko, umeniambia kwa mafuta na bado unaendelea na safari, kwani ni mwendo gani hii unaenda? Nikamwambia mimi mwendo yenye naenda nataka nijaribu pia mimi miguu ni kunyorosha nyorosha miguu kiasi. Ananiambia penye unaenda hapo, wacha nikusindikishe twende. Tukaendelea na huyo jamaa, ikafika saa 4 usiku.
Kwani yeye hakuwa anaenda Timboroa?
Pia yeye tulikuwa tunaenda ruti moja. Tulikuwa tunaenda ruti moja, lakini sasa mimi sijui anaenda na yeye ajui mahali mimi naenda.
Anaenda wapi? Mnafichana tu.
Mimi namwambia naenda hii soko ya mbele. Tukifika hiyo soko napita nanyorosha. Sasa tukafika forest, ni masaa ya jioni. Huyo jamaa akasema, na hapa mbele kuna soko ingine. Nikamwambia ni kama hujatembea hii ruti hii ukaelewa ama nini. Na sasa mi naona kama miguu yangu imeganda kutembea, nataka nipumzike. Sasa situtafute mahali pazuri penye tunaweza pumzika, at least hata kama ni masaa 3, alafu tuendelee na safari. Mi nataka nikusindikishe tu mpaka mahali unaenda. Nikamwambia ni sawa. Akaangalia kwa simu, yeye alikuwa na simu. Akaangalia akaniambia masaa bado, twende tupumzike. Akamwambia na mimi kurudi nyuma niende nipumzike kwa ile soko ni kama kunirudisha mbali. Nikamwambia umewahi ona umetoka kwa shimo ya simba, alafu pia ukifika nje tena wakurudisha hapo. Siwezi rudi nyuma. Na si ni wanaume. Mwanaume usirudi nyuma. Tuende vile tunaenda. Unaweza rudi nyuma upate mabaya. Sisi tuende. Mahali tutapata ni kuambia hapa tutalala. Sasa nikaanza kuangalia kalabati. Ni gani ile mzuri hata tupumzike ndani. Nikienda napata hapo ka nyoka. Naambia huyu jamaa hapa mimi silali. Mahali nyoka iko, mimi na nyoka hatusikilizani. Silali hapa. Huyo jamaa na anasema mimi nasi hii kitu siwezi lala ikiwa hapa. Tunasonga mbele. Tukiingia ingine tunapata kanyoka juu ya kalabati. Tunasema hii nyoka si itatoka hapa juu ikuje ingie hapa. Twende ya mbele. Ya mwisho nikamwambia mimi penye imefikia hapa ndio nimechoka na najua wewe umechoka zaidi yangu. Fanya hivi. Wacha mimi nienda hapa kwa forest, nione hii forest iko aje. Kuenda nikapata ni shamba kubwa, imepandwa hii nyasi ya hay. Nikaingia hapo, nikaambia huyu jamaa kuja tupumzike hapa kwa nyasi hapa kando. Tukalala kwa hiyo shamba. Huyu jamaa akaniambia niko njaa, sijakula siku 2. Mimi nilianza safari kutoka Naivasha na ndugu yangu aliniita huku nikuje kazi. Sasa wakati nimeenda kutafuta kazi kwa kampuni, nipate nakuja na niandikie kwa mlango, uhame hapa na nisikupate hapa, nikikupata hapa nitakudunga visu, urudi nyumbani. Nikamuuliza vile alikwambia urudi nyumbani, wewe nyumbani ni wapi? Kaniambia mimi nyumbani ni Bumala. Nikifika Bungoma bado niko na safari. Nikamuuliza unaenda mpaka Kanduyi, urudi Bungoma ndio uchukue njia ya Bumala ukienda Butula? Kaniambia eh. Ati na vile unanielezea hivi wewe ni Mluhya? Nikamwambia mimi nikiona upande yangu juu mimi nimekaa na Wakikuyu, mimi naona ni kama mimi ni Mkikuyu. Yeye hata lugha yenye unaongea hiyo mimi siijui. Mimi siijui, mimi najua Kikuyu. Ananiambia kama wewe ni Mkikuyu na unaenda kutafuta kwenyu na umetoka miguu, si safari tushikanie, hata tugonge wote mpaka huko kule Eldoret. Tukifika Eldoret, wewe uingie Kitale, Mimi ninyorosha Bungoma. Tukapiga tu gumzo hapo, kafika mwendo wa saa 8, nikaangalia kwa simu yake nikamwambia hii ni saa 8. Na hii saa 8 wakati baridi iko hivi, najua unalia njaa. Mimi nilikuwa nimebeba hapa kwa hii bagi yangu machungwa ile nimeokota, mchele, ile ugali. Fanya hivi tukule, usiangalie ati imeharibika. Ukiangalia imeharibika, wewe utakufa njaa. Hii ya chini hii ni chakula kizuri, wacha tukule. Wenye walitupa walikuwa wameshiba, na sisi wenye tuko njaa, wacha tukule ndio tupate nguvu hata ya kusonga hapa katikati. Na nilibeba hivi juu nilijua hapa hivi wakati tu huwa tunatoka nyumbani, ukiangalia mwendo ya kutoka Eldoret mpaka hapa Nakuru, huwa unaona muda gani huwa unapoteza hapo. Kaniambia huwa inaenda sana masaa 5 kwa basi, lakini kwa shuttle huwa inaenda masaa 4. Kamwambia unaona huwa unakaa unachoka. Kwa hiyo masaa 4 unaweza tembea na hiyo njaa na kuna jua. Akasema hauwezi. Sasa juu hauwezi, kula hii chakula tuondoke. Ilibidi amekula na chakula imeharibika. Imekaa hapo siku 3 yenye nimetembea. Ndio safari ikaanza saa 8 hiyo. Tukatembea, nikamwambia leo nataka tujaribu kilomita mingi sana yenye nitakuwa nimekutembeza 150. Isipite hapo, hapo utakuwa umechoka, alafu tupumzike kidogo. Akasema sawa, tuanze safari. Tukaenda, sasa tuko na vitambaa. Tukisikia kuoga maji hakuna hapo. Ni hiyo maji yetu ya kibuyu hiyo. Tunainamisha, unapaka kwa kitambaa, unajipanguza mwili. Juu hiyo ndio maji tunategemea mbele na nyuma. Hakuna maji ingine. Unateremsha kibuyu, unajipanguza, unaona uko sawa. Safari inaweza endelea. Si ndio hao tukakanyaga, tukafika kuna njia ya kwenda Moi University kabla hujafika Eldoret. Nikaambia huyu jamaa leo tumetembea. Kama tumetembea leo ni kilomita karibu 100 na kitu yenye tumetembea. Huyo jamaa akaniambia yenyewe leo hata ni mimi nimesikia umenitembeza. Kamwambia sasa mimi nataka nikwambie ukweli. Mimi ni Mluhya, kwetu ni Trans Nzoia, kutoka Kiminini, na huko ndio naenda. Yule natoka hapa huko ndio naenda, na niende nitafute mahali wazazi wako. Nasikiaga mama yangu wako, lakini sijai muona. Nasikia baba yako, lakini sijai muona. Akaniambia ni sawa. Hata mimi kuna mahali ulikuwa unaongea nasikia hiyo lugha yako hiyo Kiswahili ni kama ya Mluhya. Sasa nilisha kushika kitambo, ni kama ulikuwa unaogopa, ni kama mimi ni adui na mimi nilikuwa nakuogopa kama we ni adui. Sasa si tuendelee na safari. Sasa tunaendelea tukiangalia ile chupa zile madereva wa lori wanatupa. Unapata ndani kuna mkojo, chupa ingine juu maji tumeishiwa. Kuna mkojo, huku ingine unapata iko maji. Sasa nikaambia huyu jamaa, juu ni saa 8 mchana, ukiangalia hiyo signboard ya mbele hiyo ya kwenda Moi, si huwa inaandikwa juu kilomita yenye imebaki kufika soko fulani. Kaniambia tusome juu ya hiyo signboard. Kukaribia hivi, nikamwambia tumebakisha kilomita 21 tufike Eldoret. Hapo sasa nilikuwa nimetoka huku Saturday saa 9. Hapo ni Wednesday. Wednesday nikiwa kwa barabara. Kamwambia twende, tukafika tukamaliza hiyo kilomita 21 saa 10. Kuna ka hoteli kalikuwa hapo Eldoret. Tukaenda hapo tukasema hii ni ile wanapika hapa hii kando Ni hawa mama wanapikia watu ya boda wakikuja kukula hapa, kuna mjenga hapa. Twende tutegee hapo tuone ile watamwaga, angalau tuweke kwa tumbo. Juu hata maji tumekosa. Tukasema twende tukae hapo, tukae tukalala hapo, tukarelax. Tukatoka Eldoret ndani, sasa tumeshika njia ya kuenda nyumbani. Kuna Eldoret hapa hivi mahali inaitwa Mile 9 hapa nyuma ya flyover, njia ya kuingia Kitale. Kuna demu imechimbwa hapo kubwa. Nikaambia huyu jamaa, hapo mahali wanaoshea marori ndio mimi naenda kuoga. Mimi mwili isikie mzuri naye ipumue. Wacha niende nioge. Huyo jamaa akasema hapana. Nimekaa hapa Eldoret lakini hapo mahali si pazuri. Wacha tujikaze tuende. Kufika hapo flyover kwenyewe, kuna jamaa alipita na boda na amebeba hizi ngumu. Sasa wakati aligonga bumps zikaruka chini.
Wow.
Nikaambia huyu jamaa Mungu anakujanga hivi. Huyu jamaa akasema wacha tumuite akuje achukue. Nikamwambia hii ni Mungu ndiye ametoa ndani akatupatia. Sasa wewe kama uko na mbio ya kufuata hiyo pikipiki design inakimbia hivyo, unaweza shika? Akasema hapana. Tuchukue hii tuweke kwa bag, tukikula mbili mbili na tuende tuombe maji hapo kwa hoteli, tutakuwa at least. Yule jamaa akasema yenyewe ni sawa, hii ni Mungu ametupea. Nikamwambia mimi niko na karibu miezi 3 sijakula ugali, nimetamani ugali. Twende hapo kwa Kisiagi maili 9 hapo, tungoje hapo. Huko nyumbani si tunaita tinga ya kushaga hiyo mahindi, tunaita tinga. Nasema hiyo tinga ikisiaga mahindi hiyo, ukiangalia mwenye anakuja hapo akisha kama mahindi yake iko karibu gorogoro 5, huyo ndio tutamfuata. Huyo ndio tutamfuata. Lakini huyu mwenye anakuja kushaga hii gorogoro moja, huyo ako na familia kubwa, labda ni ya hiyo siku moja tu iishe. Lakini huyu mwenye amekuja kushaga mingi, huyo ndio tunaenda naye. Sasa wakati huyu jamaa akaniambia tuende tuombe lift kwa hiyo lori. Kufika hapo wakatunyima. Huyu jamaa amekataa tuende, niende njia ya Kitale. Sasa ananinyorosha tuende wa njia ya Kanduyi. Nikamuuliza mbona unaniconvince kwenda huku hivi, mimi naona ni kilomita kidogo nifike Kitale, lakini huku mbele huku unanipeleka wapi sasa? Na hapa mimi naona ni kilomita kidogo nifike Kitale, na nikipita hii ya ndani hii nimeona hapa ni 45 nitakuwa Kiminini. 45 kilomita nitakuwa Kiminini. Hii ni shortcut, siendi mpaka Kitale. Na hiyo hii ya huku juu ya kwenda mpaka Kitale town unaona ni 90. Hii ni kidogo. Hii ya 90 ni mingi na hii hapa ni kidogo. Hii hapa natokea nyumbani. Ndio jamaa akasema sasa wewe ukienda hii barabara itanishinda urefu. Nikamwambia turudi hapo Kisiagi. Kurudi hivi kuna mama alikuwa anatoka kwa Kisiagi na amebeba unga ka hii ya 50 kg katikati. Nikaambia huyo jamaa, unaona huyo mama amebeba unga ya 50 kg, huyo ndio tunaenda huko. Akaniambia uogopi? Nikamwambia hata wewe ni mkubwa kwangu, wewe ndiye ifai uogope, mimi ni mdogo wako. Sasa tuende moja kwa moja, huyo mama njia yenye anaenda, tuende tu nyuma kwa nyuma na yeye, na tutembelee mbali, kwa sababu tukimfuata anaweza piga nduru aseme ni majambazi. Sasa huyo mama alikuwa anaenda akipiga kakona, sisi tunachungulia kwanza, tunaanza safari. Huyo mama akaenda akakutana na mama mwingine, sasa wakawa wawili, na wote ni hao wazito wazito, na ni wa kanisa moja, wamevaa manguo yanafanana. Sasa hapo ikaanza kutuchanganya, ni mgani tulikuwa
Mnafuata.
tunafuata.
Kwani wako amebeba unga?
Wote wamebeba sasa mizigo na gunia naye ni ile moja, zinafanana. Sasa tukasema ni mgani kati hawa mwenye ako na unga, at least twende tukakule ugali kwake huko.
Ako na unga.
Huyu akasema huyu mwingine, nikasema hapana. Hata kama wako pamoja, wacha sasa tufate. Tufate wakiwa pamoja. Huyu akiingia huku, kwanza tutachungulia kwa gate, tuone anatoa nini kwa gunia. Tukasonga, tukachungulia kwa gate. Tukaona huyu anatoa majani ya ng'ombe kwa gunia. Tukasema si huyu. Sisi ndio hao mbio sasa. Tumepoteana na huyu. Tukiingia hii barabara hayuko. Tukiingia hii hayuko. Ni mwendo wa saa 1 jioni. Tuko sasa kwa kaeri ya ndani, tunatafuta mahali yako Geshagi. Tunatafuta mahali yako. Tukauliza msichana mwingine, kuna mama amevaa nguo hivi na hivi na amebeba unga kwa kichwa, umemuona? Ati huyo ati na ako na macho nne. Tukamwambia ameingia ile gate. Ndio hao tukafungua gate, hatukubisha, si tulifungua gate tukaingia, tukapata amekaa kwa kiti, tukamsalimia. Akaniambia nyinyi si nimeona kwa soko huko. Nikamwambia eh, na kwa nini mmekuja? Akasema mama, si tuko na shida hii na hii na hii, 1 2 3 hivi. Hiyo mama akaketi chini akatusikiza, tukamwelezea, akasema sawa, hapa penye mmeingia si kwa mtu tofauti yule mbaya mwenye anaweza kuwaumiza. Nani amewaambia hii boma ni ya nyumba 10? Sasa si tukaambia huyu mama, sisi hatujui hii nyumba ilikuwa ya nyumba 10. Sisi tulikuona umesiaga kisiagi na tukakufata, kwa sababu sisi nasi ni kama binadamu tunahitaji kitu ya kula na mahali penye tunaweza pumzika asubuhi tukaanza safari yetu. Hata usipotupea chakula, tunaomba tu mahali ya kulala peke yake, mahali tunaweza lala tuweke kichwa, asubuhi tuanze safari yetu. Sasa tukiwa tunaongea na yeye, mzee akaingia. Mzee akasema mimi ndio mkasa huku, wewe unaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Dennis Nyongesa kutoka mahali fulani na nimetoka mahali fulani mpaka saa hii ndio unaniona hapa hivi. Huyu naye akaeleza yake, mwenye tuko naye akaeleza yake, na akatuuliza mbona mnanuka jasho. Tukamwambia ni safari yenye tumeenda. Kama mimi kiatu ndio hii imebaki ulimi huku chini na bado safari sijamaliza. Hiyo lami imenimaliza kiatu. Amechimba kisima hapo, huko nyumbani tunachimba maji. Amechimba kisima hapo, akatuambia hata mvuta hapo maji. Tukavuta maji, tukaingia bafu, tukaoga, kuja chai ika hapo tukakunywa, tukaongea na yeye hadi muda wa saa 4. Akatuonyesha ya nyumba, tukaenda tukalala huko hivi. Asubuhi tukaamuka, wamepika chai ndio hiyo na ugali asubuhi. Tuambia kuleni tena ugali mkunywe na chai. Na akasema mimi mbele na nyuma, sisi Wakasa huwa hatupewi kitu na serikali ati nitakuwa na kitu kubwa niwasaidie. Sisi yani tunakuanga kama wenye tunasimamia kijiji, tukue na amani kwa kijiji, si furugo. Sasa hakuna vile nitakusaidia. Mimi pesa yenye niko nayo kwa mfuko ni shilingi 100. Mimi mnaweza panda pikipiki ikawashukishia mahali na mkaendelea na safari. Naambia tumeshukuru sana kwa chakula yenye umetupea na kutusimamia mahali yenye tumelala, na Mungu akubariki. Tukamwaga. Sisi ndio hao safari. Kufika kwa barabara nikauliza huyu jamaa, wewe unasimamisha pikipiki na mbele na nyuma ni hiyo shilingi 100. Itakuwa huko mbele utakula nini?
Anataka kukula ile 50 bob.
Ile hizo pesa tumepewa hiyo ka shilingi 100. Nikamwambia sasa wewe ukikula hii ka shilingi 100, huko mbele tutakula nini? Na bado tunakanyaga miguu. Na saa hii ni mapema.
Fikiria umekula ugali na umekunywa chai. Situtumie hiyo muda kutembea, hii chakula ifanye kazi. Yule jamaa akasema basi fanye hivi, wacha niende hapo niombe 52, nikuletea 50 yako moja. Mimi afadhali pikipiki nisaidie niweke mahali mbele. Nikamwambia ni sawa, wewe enda, utakuja unipate kwa barabara mbele ninaenda. Jamaa alikuja, nimetembea karibu kilomita 1. Na alikuja mbio akanakimbia. Kunifikia akaniambia hii kilomita 1 juu nimekimbia ndio ningepanda na hii 50. Nikamwambia ni kweli, situkanyage miguu. Giza inaweza tushikia hapo barabara, na leo ni Alhamisi, nafaa tukuwe tumefika Kanduyi, mimi nimerudi Kitale. Ndio hao si tukakanyaga kufika Pan Paper. Pan Paper Webuye. Nikaambia huyu jamaa, unaona kutoka hapa mpaka tena Kitale, unaona hapa ni kilomita kidogo. Hapa ni 55 kilomita to Kitale. Siwache mimi niende huku. Akasema ni Cape Company nifike Kanduyi. Nikifika Kanduyi nitakuwa safe hapo. Juu nitatembea mpaka Bungoma. Nikifika hapo ndio nichukue njia ya kuenda Bumala. Na huko sasa nikikaribia huko Bumala kwa area kuna watu wale wananijua magari wanaweza niweka nyumbani. Juu mostly nimekuwa nikifanya makanga. Nikamwambia sawa wewe twende. Tukatembea tukasonga mbele. Kuna jamaa alikuja na boda akasema, nyinyi nimewapita mara 5 kwa barabara. Nimeenda Eldoret, nimerudi. Nimeenda maili 9, nimerudi. Ndio huyu nimepeleka mteja, nimekuja nimewapita kwa hii barabara. Nimetoka Bungoma. Nimeenda Matunda, Kiminini, mka hapa. Na wewe huko unaenda, nikamwambia hata huko Matunda penye unasema umeenda, hiyo Matunda ya Kiminini, huko ndio napita niende. Na huku unaenda wapi Kanduyi huku? Nikamwambia sasa inabidi nisindikishe huyu ndiye apate nguvu ya naye kutembea hiyo urefu yenye imebaki, tugawane na yeye. Ni kama tumerudi katikati tena sasa hiyo mwendo. Juu kutoka hapo mpaka Kitale ni mwendo moja, na kutoka hapo mpaka Bumala tena ni same same. Sasa wakati alitupea lift akatufikisha Kanduyi saa 10. Tukakaa hapo tukapumzika. Sasa ile 50 ndio tuko nayo. Kila mtu ako na yake. Huyu jamaa akaniuliza utakula nini wewe? Nikamwambia nikisema niende kwa hiyo hoteli nikule ugali siwezi kulipa. Bili ya hapo kama chai wanakuletea hii kikombe iko na sahani ni kadogo. Wakati ndio unaanza kunywa imeisha ndani na ni 50 bob. Na wewe unataka uende ukunywe hiyo, itakushika wapi? Tumepasua pipe huko, tumechota maji 10 liter tuko nayo. Tuende kwa hiyo duka niende ninunue kangumu hapo yenye itanisaidia nishikilie kuenda sasa Kitale. Nikanunua pakiti moja shilingi 50. Nikakula mbili, nikaweka ingine kwa bag. Hiyo mimi nikamwambia sasa tuonane, labda siku ingine tunaweza onana panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Juu binadamu tunakutana si kama milima. Wacha mimi nirudi, lakini siwezi enda njia ya Webuye. Huko ni mrefu. Sasa itabidi niende hapa, nipite hiyo njia ya Mayanja, niende nitoke Chwele. Sasa mimi ndio hiyo usiku nikakanyaga nikafika Chwele saa 3. Kuna boda akanisimamisha. Boda alikuwa boda boda wa Kitale. Hiyo boda boda akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi penye naenda ni Kitale. Kitale pande gani? Nikamwambia Kiminini. Na umetoka wapi? Nikamwambia mimi nimetoka Naivasha na nimekanyaga miguu kutoka huko. Na tumekuwa na mwenzangu tukafika Kanduyi. Na yeye ameenda, mimi naye nimekuja hivi. Yeye anaenda Bumala, mimi naenda Kitale. Akaniambia uko na 1500 nikubebe mpaka hapo.
Nikamwambia sina chochote. Chenye niko nayo ni hii bag yenye imebeba ngozi ya machungwa hapa na hii 10 lita ya maji peke yake. Akasema siwezi kubeba, utaniharibia mafuta yangu mpaka Kitale. Na nikaenda kwa dipo hapo nikalala. Kukakucha asubuhi, mimi ndio hiyo safari yangu. Si nikafika Kitale. Nikaenda kwa nyumba, sikuongelesha mtu juu nimechoka. Sikuongelesha mtu hata mmoja. Nikakaa wiki moja, nikatulia. Kuna jamaa kaniita kazi, tukaenda kazi sasa hiyo watu watatu. Tukafanya kazi huko tukiwa watu watatu.
Kazi ya?
Mimi nikapewa kazi ya kuchunga ng'ombe. Huyu mwingine akapewa kazi ya kwenda shamba na matrakta. Huyu mwingine akapewa kazi ya kuosha huko kwa ng'ombe. Sasa mimi sikujua hiyo boma kila kitu ziko, juu hao wawili wanajua. Pia kuna soja anajua. Sasa kwa hii harakati, huyo mama wa hapa akasema kuku zangu zinapotea, vitu fulani fulani hapo kwa store zinapotea. Akituita pamoja, hao wanaruka, wanasema sisi hata hatujaona hizo vitu. Mimi nawaambia huyu mama, mi tangu nikuje huku vitu yenye mi nilionyeshwa ziko tu hapo hapo, vitu zingine mi sijui, labda unaweza uliza hawa, kwa sababu hawa ndio wanaingianga hizi mastore. Mimi huwa siingii kwa hizi store. Kama ni dairy meal nikienda kukamua huwa naipata hapo. Mimi siingii kwa mastore. Sasa baadaye tajiri akiwa ameenda kubadilisha hiyo matairi hiyo ya gari, anabadilisha yote mara moja. Sasa zinakuja hizi spare ziko na rim, zikapotea zote mara moja. Sasa mi nikauliza hawa, kama hii matairi imepotea hivi na hizo matairi zilikuwa hapo na nyinyi ndio mnajua hapa, huyu soja ako kwa gate, kazi yake ni nini? Sasa sisi labda hapa tunaweza shikwa saa yoyote. Huyu mmoja akatoka akasema anapeleka yeye maziwa, mi nisipeleke na gari, wache yeye apeleke na gari. Kidogo naona napigiwa simu. Kuna simu tulikuwa tumepewa huko kwa kazi, ni kesi ya ku communicate na watu ya kazi penye unapeleka maziwa. Kapigiwa simu, kasema leo mbona hatuoni maziwa, lakini gari iko hapa town Kitale imepakiwa na hatujapewa maziwa. Wewe uko wapi? Mimi nikasema niko kwa nyumba, mwenye alileta ni mwingine. Mimi nimekuwa na shughuli kidogo kidogo hapa, sasa mwenye ameleta ni mwingine, ati hajatupea maziwa. Nikakimbia mpaka pale soko kupata yenyewe hawajapewa maziwa, gari imesimama pale na kifunguu iko tu ndani. Kuwasha gari ikawaka. Kuangalia kwa mafuta, mafuta iko sawa, hayuko chini. Nikauliza huyu jamaa ameenda wapi? Kupiga simu aliniambia mimi nimeenda nyumbani. Kwa nini? Mimi hiyo kazi sitaki. Sisi ndio hao. Huyu mzee mwenye boma amenifikia kwa soko, stage ndani, stage ya bus station ya gari za kukuja Nairobi. Kaniambia unajua nyinyi ni wezi. Kamwambia mzee, nimekuibia nini? Kasema taya zangu zimepotea zote nne, kuku jana zimepotea, kuku 100 zilienda wapi? Nikamuuliza yeye, soja yako, sisi tunakuwa kwa nyumba tunalala. Uliza soja, nauliza huyu kijana mwingine mwenye mimi simjui anaenda kufanya kwa cereal na anakuja kulala hapa. Hao ni watu wanne inafaa waulize huko, soja na hao wengine. Mimi sijui vitu zingine. Alinizamba kofi na kunipeleka prison direct.
Prison direct au kupeleka hata kwa nini? Police station.
Hakunipeleka cell, alinipeleka prison Kitale direct
Haje bila hata kukustaki.
bila kunistaki.
Nikasema kumbe hii dunia mtu akiwa na pesa anaweza kufunga direct bila mashtaka. Nikaulizana huko ndani, kwani huku kunaenda aje? Ati wewe furahia uko na nguo na uko na viatu kwanza, juu bado hujafungwa. Kama ni huyo mzee mwenye unasema amefunga wengi, mashtaka yako iko njiani inakuja sasa. Nikakaa hapo mwezi mzima, nikaitwa. Kuitwa huko wakati nilienda ndio mashtaka, nyinyi mmeiba kuku ya wenyewe, mmeiba tairi, huwa mnauza maziwa, mnachukua pesa, hamleti. Nikauliza, mimi nikaishika pesa na hiyo pesa huwa wanaweka kwa akaunti. Baa kama Deep Sea Kitale, kuna baa Kitale inaitwa Deep Sea. Hiyo baa mimi sijaiona hata manager wa hapo. Maziwa ni kupeleka jikoni iandikwe, mimi nitoke. Lita ni ngapi? Imeandikwa. Mimi sijui mshahara inatoka lini, sijui. Lakini mimi makosa yenye mnaniekea si makosa yangu, mimi sijui. Na nikawauliza, kumbe huku ndani kwa prison so many innocent ndio huwa wanafungwa kumbe. Kumaanisha huyo jamaa akitoroka yeye ndiye alikuwa amefanya hiyo visanga. Nikauliza huyo tajiri, kumaanisha mwenye alitoroka ndiye alifanya hiyo visanga. Huyo amezima simu kabisa. Wanapiga simu ni mteja, wanapiga simu ni mteja. Sasa hapo wakaniambia toa mshipi. Nikafungua mshipi, wakaniambia ekelea hapo. Toa viatu, nikaekelea pale viatu. Nikatoa manguo yenye nilikuwa nayo, nikaekelea hapo. Zikakunjwa vizuri. Wakaniambia unajua wewe unaenda rumande miezi 3.
Hukupelekwa hadi kotini?
Sikupelekwa kotini kwanza. Nikaenda rumande miezi 3. Nikauliza sasa huku penye nimeletwa baridi iko na nimepewa uniform yenye inafanana na kila mtu. Ni ya white na iko na strips hivi.
Kunguru.
Nikasema sasa nimepewa hii leo nimevaa zebra. Kiatu yenyewe naambiwa hakuna kiatu, mnakanyaga chini huku, huku kunakaa aje. Tafadhali mahali nilikuwa nimelala. Sasa kuna jamaa wakaanza uchokozi. Kuna fresha. Wanaita huko na fresha kama mashule.
Sasa ukaanza kuitwa fresha.
Sasa wananiita fresha wakinisukuma. Ati wewe labda umeficha bangi huku kwa matako kidogo, tunataka. Kauliza bangi, nifanyie nini kitu kama hiyo? Mwingine akakuja akaniambia, hapa ukitaka ukae jela, ndio hao watu wengine wasikusumbue. Usiseme ati wewe ni mwizi wa kuku ama umekelewa umeiba kuku. Sema nimeng'oa mtu kichwa. Ndio hao watu watakuogopa. Sasa wakikuja wakinisumbua huko mahali mimi nakaa. Sasa wanapiga mkono wakinichuna kwa karumu, mimi nimefungiwa. Niko peke yangu. Na ukiangalia jela yenyewe jua wanaona saa 8.
Jua.
Jua unaona saa 8. Ukuta huku imejengwa ni ndefu, imeenda juu. Jua unaona saa 8. Jua huoni. Sheria huko siafu ni mingi na hakuna kuua hiyo siafu. Ukiua siafu ni hatia.
Kwa nini?
Hiyo siafu sasa ndio inakupea discipline. Unaacha siafu inakuuma hadi inakatika yenyewe, inabaki kichwa. Uking'oa hiyo kichwa damu inaenda. Na hapo ndani wakati niliingia kwa geti juu, wameandika tunarekebisha tabia, na pia wakaandika sahau nyumbani, sahau kwenyu.
Tunarekebisha tabia na usahau kweli.
Bia na usahau kwenyu. Sasa mimi nilikuwa najiuliza hiyo jina wanamaanisha nini? Tabia kurekebisha, ndio tunaelewa tabia inarekebishwa, lakini kusahau kwenyu hiyo wanamaanisha nini? Sasa miezi 3 kuisha, mimi ndio huyo kotini. Akaniambia utakubali hiyo makosa ama uende ndani sasa. Nikamwambia Makosa si yangu na siwezi fungwa kitu yenye sijafanya. Nikarudishwa huko mwezi ingine moja. Ndio hiyo mimi nimekaa huko, wakanifungua tena, tukarudi kotini. Umekubali? Ilibidi nikubali kosa na nikafungwa kifungo ya miaka 6.
6 years.
6 years nikiwa jela.
Sasa hapo hivi ukapelekwa main prison.
Nikapelekwa main prison. Sasa nimetoka hiyo prison ndogo, nikapelekwa main.
Remand. Ulipelekwa gani?
Wakati nilitoka hiyo prison hiyo ndogo ya Kitale, nikaingia Kitale main prison. Nikamaliza hapo 1 year. Nikajikuta niko Mombasa.
Shimo la Tewa.
Sasa tukapelekwa Shimo la Tewa Mombasa. Ndio hiyo nimekaa huko mwaka moja na nusu. Nikaletwa hapa Naivasha sasa. Sasa hapo ndio niliangalia. Sasa hapo kuna gay wengi.
Wapi? Ni wapi kulikuwa na gay wengi? Shimo la Tewa ama Naivasha prison?
Naivasha ilikuwa na gay wengi. Sasa mtu anakuambia hii chakula ni kidogo kwako, wewe huwezi shiba. Hii chakula ni kidogo. Na mimi niko na chakula mingi. Si nikupatie hii ukule ili tujuane zaidi. Nikamwambia chochote kile kidogo nikikula naridhika. Akaniambia umekataa chakula. Nikamwambia ninakataa kwa sababu najua tabia ya prison. Kuna wale wanaitwa makonka wakubwa wa wenzetu hapo ndani, kuna maprefect pia wako hapo ndani. Sasa tunaenda kuambia mkubwa wetu umekataa chakula. Kaambia enda mwambie mimi niko sawa, sitaki chakula. Hiyo ni kukaribishwa na maaskari wanaangalia vitendo yenye inafanyika hapo ndani. Sasa mwingine akakuja akaniambia umefanya mzuri kukataa hiyo chakula. Kama ungekula hiyo chakula ungekuwa mwanamke ya mtu. Nikauliza kwani wamekosa mabibi ndio wakuja kwa mimi? Akaniambia hapana, huku watakusodomize. Kila siku sasa wakawa wananiletea chakula ili nikule, waone ninakula ama hapana. Sasa mimi nakataa. Juu unaona kitendo yenye hao watu wanafanya huku si mzuri.
Ai, ulikuwa unaona akifanya?
Wanafanyia hapo vile wanajipaka maoili, mafuta inatoka tu huko jikoni. Huyo mpishi ndiye anapitisha. Inakuja unaona wanajipaka mafuta, unaona mtu ametolewa logi, nafanyiwa hiyo mambo.
Open.
Open.
Hadi waogope watu wengine?
Waogope watu inafanyika hapo. Juu sasa huyu ni chairman ya aka group. Sasa hao wamemzingira hivi yako katikati hapo anafanya ukiangalia. Nikasema kama hii ndio maisha ya prison, huku ndio nitakaa. Naomba Mungu nirudishwe Kitale. Kitale hata ni afadhali, si wengi kama huku. Niliishi nikikaa peke yangu hapo ndani.
Hawakukulazimisha baadaye?
Hawakunilazimisha, nilikuwa nakaa kivyangu. Kama si huyu jamaa mwenye ananiletea tu maneno kidogo, nasema ni peke yangu. Ati usikae huku, ukikaa na hii grupu si mzuri. Hii grupu yenye kaa hapa si mzuri. Kuna wenye wanakufanyia makosa tu hapa. Anaachiliwa, akifika hapo nje anafanya makosa ili arudishwe huku.
Ati
Anafanya makosa ili arudishwe huku.
arudishwe nini? Prison. Kwa nini?
Juu huku hao wengi ni wanabiashara. Wengi ni wanabiashara huku ndani.
Biashara gani? Ano unamaanisha aje ukisema ni wanabiashara?
Biashara. So kwa bank, kwa hiyo nini prison ndani bangi huwa inaingia. Bangi huwa inaingia na inaingia kisiri.
Bangi itaingia aje? Aje?
Na wenye wanaingiza ni wakubwa wa polisi wa prison. Sasa wanaingiza hiyo bangi au hawa jamaa ndio wanauza. Unaona bangi tu iko hivi, huyo jamaa anakuuzia bangi shilingi 100. Na hii bangi shilingi 100 watu wengi ndio wanavuta. Unaona ka kitu kameenda mpaka mtu anashika na kidole hivi. Inachoma ya makucha lakini haachilii juu ni bei kali.
Yeye anatengeneza pesa tu huko ndani.
Na atachomea wapi penye maaskari au wengine wata nini?
Kuchoma anachomea tu huko ndani. Kuchoma anachomea huko ndani. Unakuta wengine wanasema si tunalipanga huko, wanatupea kitu. Juu kuna wakati wenye wanakuja kuona watu wao, wanawaachia kitu. Sasa inafika mahali maaskari wanawanyang'anya. Sasa unaona mtu anaamua anakunja, anameza. Unaenda kwa wakati unaenda msalani kujisaidia, unaanza kuchokora kwa kinyesi ukitafuta hiyo pesa ili uoshe. Ndio umkabidhi huyo mpishi, ndio akuongezee chakula, at least ile chakula inashika tumbo. Sasa mi wakati majamaa wengine walikuja kuniona wakaniuliza, na wewe unakaa hapa peke yako? Nikamwambia mi nakaa huku. Na sasa huku unakulanga aje na hii chakula ya huku tunaona ni kama huwezi shiba. Nikasema inategemea vile mtu ako. Wajamaa wakaniachia kitu. Sasa kuniachia ndio hao maaskari wanataka. Nikauliza sasa hao maaskari wakitaka hii.
Wanataka hiyo pesa kidogo umeachiwa.
Wanataka hii. Sasa mimi nitakula aje? Sasa hawa jamaa wakaniambia meza, ukimeza hiyo pesa hawawezi kufuata. Watatoka waende. Sasa mimi nikaikunja, nikaitupa kwa mdomo. Na hao wanafurahia wanasema umekuwa mtu wetu. Na usikuwe kisirani hivyo. Hapo wanaweza kupiga na wakakuumiza. Na hao watu kuna mahali wanaweza kupiga na ikakuuma hivyo na ukaiaga.
Ukaaga dunia.
Sasa usikuwe na hao ile force ya kupigana. Wewe acha. Sasa wewe chenye kiko enda jioni msalani, ukienda chokora kwa hiyo kinyesi. Ukiipata osha hapo kwa tap, enda nayo jikoni wanakupea kitu unakula. Sasa ikawa mtindo ni hiyo. Nikaona sasa hapa hata 10 bob unaweza meza.
Kai.
Nikasema hata 10 bob wakikupata nayo inafaa umeze. Sasa wakati nilikuwa na 20, nikasema hii ni meze. Nikasema hii nayo ni ngumu. Hii nayo ni ngumu, hii siwezi meza. Afadhali karatasi ni nzuri. Hii siwezi meza. Hii sasa yenye kiko, wacha wakuje tu. Nimeishikilia, wakanigonga mkono hapa chini, ikaruka juu wakachukua. Ati wewe unashika pesa aje huku, unataka kununua bangi? Kaambia mimi sijanunua bangi na sivuti bangi. Wakaniambia kwa nini hauvuti bangi? Kaambia mimi sivuti bangi. Wenye wanavuta bangi wacha wavute. Kila mtu anajijua mwili yake vile iko. Sasa mimi niko tu hivyo. Nangojea nimalize kifungu yangu hii nitoke. Mimi ndio huyo tena wakatutoa hapa. Sasa tukapelekwa Bungoma naye nikaona mambo huko.
Sasa ukatolewa Naivasha, sasa ukapelekwa Bungoma.
Sasa nimebakisha miaka 2. Niko Bungoma. Ndio hiyo nimetolewa huko tena wakati niliona mageni wengi huko. Nikalalamika nikianza kusumbua huko ndani.
Ulikuwa unasumbua aje?
Nazusha. Sasa huko walikuwa wananishika cha nguvu. Wananishika wananirarua nguo. Nawaambia hapana, mimi hamwezi toboa.
Sasa Naivasha ama Bungoma?
Mimi sitaki Bungoma town. Nikasema mimi siwezi. Kama ni mwanamke na vile mnafanya biashara huku kuuza bangi nini, simwambie hao mapolisi wanawaletea wanawake huku ndani. Hata wengine mko na bibi, si wanawaletea mabibi yenu huku. Sasa mimi ni mwanaume, unataka tulale na wewe, mimi naweza jifungua? Sina uwezo ya kubeba mimba mimi. Mimi ni mwanaume mwenzako, na hakuna ile sheria inasema wanaume waoane wanaume kwa wanaume. Kwambia hiyo si kitu mzuri. Ndio hiyo nikatolewa huko nikarudi Kitale wakati sasa mwaka ya mwisho. Hiyo mwaka sikumaliza
Kwenda aje?
prison. Sikumaliza. Juu wakati ule kijana mwenye alikuwa ametoroka alikuja kuniona prison Kitale, akanikuta huko. Wakati aliingia hivi, na mimi nikaambia maaskari, tulikuwa tumefungwa na nimefungwa na nilikuwa innocent, muhusika ndio huyu. Huyu ndiye alikuwa ameishi kutafutwa, ndiye amefanya nimekaa hii miaka yote hapa ndani. Kesi ikafunguliwa tena.
Kesi kufunguliwa, huyu akasema mahali alipeleka vitu, ikatolewa vitu huko, hiyo magurudumu zikaletwa, zilikuwa bado hata zijafungwa kwa gari, zikaletwa yote. Kuku akasema hoteli zenye aliuza zote zikachukuliwa huko, hao wakubwa, kwa nini wananunua kuku ya wizi? Hapo sasa ndio nikapata uhuru ya kukuja nje.
Akakupotezea almost 6 years.
Wakati nilitoka nje nikaangalia bodi hapo juu imeandikwa kwa heri, nimerudishiwa viatu zangu. Nikasema Mungu asante. Na mwenye nilikutana naye rafiki yangu wa kwanza akaniuliza, wewe sasa hii maisha yako unafikiria aje? Nikamwambia huku nje na hii maisha usikae fanya mambo mabaya, ama uangalie group yenye unatembea nayo. Ukiona mtu anakuambia pale penye tunakaa kwa stage pale ati nitakupiga nishikwe, mwambie akuje aingie huku ndani. Mwezi moja hata simpei mingi, mwezi moja ndio utaona kitanda yenye unalalia ama hiyo kama mattress. Wamewapea kama mattress kengine ni ulimi, wengine hamjapewa hiyo kama mattress, mnapewa blanketi ndio ya kutandika chini na ndio ya kulalia. Sasa mnaona afadhali mtandike mlale hivyo. Sasa nikaona hiyo mashida ya huko na ya huko nje, wakati nimekuja ni afadhali.
Na unaweza ambia aje hawa na watu wanasemanga aje, sijui wanasemanga utajua jela zimejengewa wanaume, na hao hivyo utawaambia aje wenye wanasemanga?
Watu wanasemanga jela zimejengewa wanaume, kwa sababu ukitembea huku nje unaona watu wengi wanakuambia wanawake hii dunia ni wengi, lakini wanaume si wengi. Wanaume hata huku duniani, huku hii Kenya wanaume ni wengi. Na huyo mwenye anasema utajua jela, aende jela aone wanaume wako huko. Huko wanaume wameshona na ni wengi. Sasa huyu anasema utajua jela, nitajua jela aje? Aende huko ndani akaangalie. Wanaume ni wengi. Wanaume si ati wanaume wayuko. Wanaume ni wengi na wanaume wote tumeishia jela. Wengine tumefungwa ni innocent. Wengine unaona kesi ndogo ndogo, murder case, kuna ya rape wako huko, kuna wengine yani ukiangalia mtu hata kosa yenye alifanya si ya kufungwa, yenye mnamalizia hapo kwa cell mnarudi nyumbani, lakini ako huko. Wanaume wote tumeishia huko, hakuna mwanaume ako nyumbani. Wenye tuko nyumbani ni hawa kidogo. Na huku mtaani sasa wengi wenye mimi naona ni wale wenye walishikwanga, mtu ameshikwa innocent, alishindwa huko kesi, amekuja huku, huyu ndio muuaji, huyu anafungwa. Muuaji anabaki nje, innocent anafungwa. Sasa huko ndio tumeishia wanaume. Na ukiangalia jela imebeba watu wengi sana. Ukikuja maximum prison
Maximum ni Naivasha.
Naivasha, ukiangalia maximum huko ndani, huko imebeba wanaume ndani zaidi ya 12,000.
12K.
Zaidi ya 12,000 wenye wako kule ndani.
Hao si ni watu wengi sana.
Ni wengi zaidi. Ukiangalia hii ya Mombasa nayo ndio imebeba zaidi. Ukikuja Bungoma ndio hao wameshona. Ukikuja ya Kitale ndio hao wako more than 500. Na hiyo ni si main prison, ni ndogo. Tukiingia main tunapata wako zaidi ya 10,000 ndani. Unafika mahali mnafanyishwa kazi mzito, mnarudi huko. Sasa na mimi nikaona hivyo, wakati nilitoka huko nikasema hata Kitale siwezi ishi tena. Kama nimeishi hivi, sijaiona mtu wa familia akikuja kuniona. Hata ule mama yangu mzazi mwenyewe hajawahi kuja kuniona prison.
Ninakaa hii Kitale nikifanya nini? Sasa ndio mimi nikakuja hapa hivi Nairobi, mimi ni mgeni, sijui kipi ndio kipi, sijui nitaanzia wapi. Niko na simu, sijui tabia ya Nairobi vizuri. Mimi ndio huyu napiga simu niambie beshte mimi nimefika Nairobi, simu ikaenda.
Ukaibiwa simu.
Simu nilitolewa kwa masikio. Tena mwenye alinitoa aliniambia ongea umalize, hii simu ni yangu na nimeenda. Nimekusaidia umeongea sana. Ni yangu. Utaweka aje simu kwa masikio? Nikajua sasa hapo ndio nilianza kuona tabia ya Nairobi ni mbaya. Nikakuja nikapata kibarua ya mkokoteni. Kubeba watu hapo, kubeba hiyo watu hiyo mabag kwa stage kama basi imefika. Na kupelekea mahali penye unaenda unanipea 50. Narudi tena natega hapo, nakuta mwingine. Naweza beba hata ya watu tatu mara moja. Wakatufukuza hapo Nairobi, hapo Country Bus. Nikaingia Kibera huko. Nikaanza kibarua huko, nikaona huko si kuzuri. Nikasema mahali nilikuwa nimekaa at least ni mzuri, ni Naivasha. Wacha nirudi Naivasha. Kukuja kwa stage nikakuta basi inakuja. Wakasema huyu jamaa amefanya kwa stage hakuna haja alipe gari. Si tumweke tu Naivasha hapa ni karibu. Nikasimama kwa mlango hapo kama manamba. Nikawekwa flyover Naivasha Kabati. Nikaingia huku. Kibarua ya kwanza nilipata ya choo huku. Si kuchimba choo, kutoa sewage ya choo.
Wow.
Nikachimba shimo futi 15 kando. Choo ika hapo imejaa kwa plot. Sasa juu nataka pesa. Sasa hakuna kitu ile unajifunga. Nikachukua ndoo. Kafunga kamba kwa mabati juu kuna mbaa imepita. Kafunga kamba, nikateremka. Sasa naenda ndani nachota, mwingine ako nje anavuruta, anamwaga kwa shimo. Mimi niko ndani ya choo. Tumepasua shimo tu ile unaweza pita ndani. Nachota, huyu anavuruta. Nachota, huyu anavuruta. Sasa huyu ananiuliza, na hapo ndani unasikia aje? Nikamwambia hapa ndani kitu yenye unasikia ni wakati nitatoka huko ndio nitakuelezea. Ni harufu mbaya, lakini hewa kutoka inatoka ile kidogo kidogo. Sasa inafika mahali natoka navuta hewa narudi hapo ndani. Tukamaliza hiyo kazi tukapewa ngiri 8. Tukaenda kila mtu akaenda kivyake, tukaoga, tumefunika hiyo shimo na mchanga. Tukanyorosha kila mtu kivyake. Mastare yake sasa. Kwa hiyo harakati nikitembea tembea. Juu mimi ni mgeni, sina nyumba, ninalala kwa kalabati. Kalabati stage punda. Nalala hapo. Sasa hiyo harakati ya kutembea tembea, nikakutana na kademu kengine kadogo. Hiyo demu akaniuliza, na wewe hii sura yako mbona unafanana na kwetu? Ati mama amewahi niambia alikuwa na kijana na alikuwa na dada. Na ilifika mahali dada akakufa. Ni wewe ndio unaitwa mtu fulani fulani? Nikamwambia yeye. Na unatoka wapi? Nikamwambia nimetoka huku kibarua, naenda huku penye huwa naishi. Akaniambia unaishi wapi? Nikamwambia naishi na huko stage punda huko. Kwa nyumba ama unaishi tu kwa uwanja? Nikamwambia usijue mengi, wacha tukutane Sunday. Kuna movie inaitwa Digital. Tulikuwa naendaga hapo saa zingine tunatulia hapo. Nikamwambia kuja unipate hapo. Akakuja mpaka hapo Digital. Akanikuta. Akaniambia hebu nielezee mzuri, nikamwelezea. Akaniambia unajua mama fulani fulani anaitwa Nekesa? Nikamwambia eh. Ati niliambiwa yeye ndio Alikuwa anakulea. Ni ukweli? Nikamwambia eh. Namba yake unaijua kwa kichwa? Nikamwambia eh. Na wewe kwanza wewe ni nani unaniuliza hii maswali? Hujaniambia jina yako na hujaniambia mahali unatoka. Mimi naweza jua aje wewe ni stranger? Akaniambia hapana. Mimi naona damu yangu na yako ni kama damu moja. Na inavuta. Na inanivuta sana. Na si yuko peke yangu. Kama tunaweza toka hapo nje ya video, uangalie hiyo sura ika hapo nje. Na tuite mtu tu, niulize mtu hii sura mbili unaiona aje? Huyo mtu athibitishe. Nikatoka nje. Nikakuta kasichana kadogo hivi. Aka kasichana kakanisalimia, kakaniambia, na wewe si unafanana na mama? Nikauliza mama mgani? Ati kuja twende tukuonyeshe, hata ako leo hajaenda kazi. Nikaenda nikakaribia, nikaona hapo ndani. Nikaona mama. Mama naye akaniuliza maswali kadhaa. Nikatoka hapo. Nikaenda sasa ni mawazo kwangu kujirudisha nyuma kile nilichoambiwa. Nikauliza huyu mama, ama niombe mtu simu nipige nyumbani niulize. Nikachukua simu nikapiga nyumbani nikauliza, mnajua mama fulani fulani? Tie. Ako na watoto fulani fulani. Yeah. Chenye mama huko alinijibu, huyo ni mama yako. Huyo ndio mama yako mzazi.
What?
Akaniambia na umempata mahali uko hapo, uko wapi? Nikamwambia mimi niko Naivasha mahali naitwa Kamere. Kamere juu. Ati mama yako alikuwa anasemanga ako Kamere. Lakini sikuwa sijajua Kamere pande gani. Nikamwambia mimi ni wenye nilikutana na wao, nilikutana na wasichana kwanza. Wasichana ndio wamenionyesha. Akasema sasa huyo ndio mama yako. Na kitu yenye hukuwa umefanyiwa sasa inafaa kufanyie. Juu umempata akufanyie. Sasa sisi huwezi tahiri bila mzazi. Sasa ikawa wakati nilimpata nikaenda nikakwambia ninataka kutahiri, lakini hakuna mtu mwenye amejua sijatahiri. Nimepelekwa hivi nikatahiri nikiwa na ndevu kwa uso hivi. Mimi tangu nitahiri nimemaliza miaka 3.
3 years.
3 years. Na sasa hiyo niko na mrembo na ako na mtoto.
Mrembo wako anajua hujatahiri?
Tulikuwa tunakutananga usiku. Sasa kuangalia hakuna. Tunakutana usiku. Sasa mchana tukikutana ni ile pilika pilika. Lakini usiku tunakutana vizuri. Ndio ako na mtoto. Sasa nikaambia mama, mimi nimetahiri na uko na mjukuu. Mama akasema mjukuu ako wapi? Nikasema ako huku na hajanyolewa nywele. Sheria za kwetu lazima anyolewe na nyanya yake, nyanya ama sister.
Anyolewe na sister yako ama nyanyaka?
Na sasa juu mimi nilikuwa nimepanga nimpeleke nyumbani aende huko akanyolewe. Si wewe uko karibu uende umnyoe ako mahali fulani fulani. Mama ndio huyo akaenda akanyoa, akasema yenyewe nimempea hata jina. Juu ilikuwa baada hajapewa jina, sisi jina inatokanga kwa mama ndio ubandikwe. Kapewa jina, mtoto akanyamaza. Mtoto alikuwa anapiga tu nduru kila wakati, kila wakati. Juu hana jina, inafaa aende nyumbani awekewe jina. Lakini sasa nilipata mama wakati alimuita tu jina na mtoto akanyamaza akatulia. Mimi ndio nikapona, nikatoka jandoni. Sasa nikaanza hii shughuli kidogo kidogo, kuokota tu machupa hii tena. Nikijilisha na nikilisha bibi. Ndo nako kwao. Sina nyumba mimi.
Bibi alikuwa kwao?
Mimi sina nyumba. Kwa madhe nimekataa. Juu ya baba mdogo alikuwa ameniambia ukikuja hapa nitakukata.
Huyo sasa alikuwa ameoa baba mamako,
Akaniambia mimi ni chali ya mama yangu mzazi. Sasa ndio hao wameishi na mama, baadaye akaacha. Wakaachana. Kuachana ndio huyo nimekuja nimekaa kaa karibu na mama kidogo. Huyu msichana akakuja tukaishi kwa nyumba hii nilikuwa nimekodesha.
bibi yako sasa,
Nilikuwa nalipa shilingi 500. Sasa tukakuwa tunakaa hapo, mama anakaa pande ile ingine. Sasa mama akafuata huyu mzee baba mdogo, kaenda naye. Na akaacha hapo madada zangu watatu na ndugu zangu wawili.
watoto watano
Sasa nikauliza huyu kwa nyumba, mama ameacha hawa huku, mimi sina kazi. Tutafanya aje ndio tulishe hawa huku? Mimi lazima niokote hii mikopo hii ndio nikauze ndio tupate kitu ya angalau ya kukula na kulipa nyumba. Juu huku tunanunua kila kitu. Madada yangu ndio hao wakahama huko wote. Wakakuja huku mahali niko. Na wako shule. Huyu mmoja ako form 4, ule ananifuata kwa form 4, huyu mwingine ako form 3, huyu mwingine ako junior grade 9 na hao wawili wako grade 4. Lakini bado na survive nao hadi saa hii.
hadi saa hii.
Lazima niokote hii machupa ndio wakule. Saa zingine uende uangukie mahali kuosha samaki, uoshe mtu kwa soko huku, lakini leki huwa siendi.
Uko na ile trauma ile ya mabeste wako wenye walikufa.
Ile ya mabeshte yangu. Sasa leki huwa sikanyagi. Tangu nirudi huku sijakanyaga leki. Afadhali niokote hii machupa na nioshe mama wa samaki hapo, masamaki wenye wanachoma kwa vibanda, ndio nipate kakitu. Ukienda mjengo wanakuitisha ID.
ID bado hujachukua ID,
Wanakuitisha ID. ID nilishika kitambo lakini haijai kuja.
ije irudi.
Haijai rudi. Nimemaliza mwaka moja. Haijai rudi. Nimeishi kungoja ID sioni. Sasa tunashughulika hivyo, niko na huyu bibi yangu hapo. Bibi akaona hii maisha hapana. Alikuwa mjamzito. Hii familia yote kwa nyumba. Saa zingine naenda napata labda ni kamia. Unakuja unanunua hiyo unga kilo 2. Unakuja hakuna mboga, hakuna makaa. Na huku ploti mtu hakubali upikie kuni. Watu wanataka makaa. Wanasema ukipikia kuni unaharibu nyumba yao, unaharibu ploti ndani. Sasa inabidi tu ukae hivyo kimwanaume. Ukufe tu kama mwanajeshi. Huyu msichana akaenda akajifungua tena, huyu mtoto akiwa mdogo, akakuja akanitupia. Huyo sasa niko saa hii niko na watoto wawili.
Sasa uko na watoto wawili na mabradha zako,
Na mabradha zangu wawili na ama sisters watatu.
mnasurvive aje?
Kuokota tu hizi vitu. Sometime wakifukuzwa shule, kuna mahali inaitwa Mdaki. Na huko tunaokota sasa, huko ndio main mahali uchafu yote inaenda. Huko ndio tunaenda kuokota hiyo takataka, hiyo machupa, hayo tunawasaidia huko kazi. Kila mtu anatoka hata na 100 100. Sasa hawa naye wanaangalia huku.
Huku hakunanga hizo kazi za mjengo.
Huku mijengo yote wanaitisha ID. Ukienda mjengo wanasema ID. Sasa unashindwa utaenda wapi? Ukienda kwingine wanasema sisi tumetosha. Ama sometime uende mahali wanakoroga mjengo, wanasema tunataka watu fulani, ndio uingilie hapo sasa, wewe nao upenye wakuchore uingie. Baada mkimaliza hiyo wanalipa 800, ndio ni mzuri, lakini sasa wewe nao unajua 300 ni ya mtu mwenye amekuchorea hapo tena. Mkimaliza wakati mnalipwa, amesimama hapo anataka shilingi 300, na kwa hiyo pesa wewe nao umekula lunch hapo ndani.
Wewe utaenda na kitu 200.
Sasa najinyima, huwa lunch huwa nakula kama ni mingi sana nakula 30 bob. 20 bob chapati na hiyo supu ya maharagwe shilingi 10. Ndio kwa nyumba naye ni balance. Hao wasilale njaa.
Maisha magumu.
Hao huyu watoto wangu wadogo wapate kitu naye ya kukula. Juu siwezi toka kesho sijawaachia uji hapo, lazima wakunywe uji. Niambie majirani hapo, mtaniangalia hao watoto, wacha niende hivi, labda naweza pata kitu ya kukula.
Wekesa. Mama, hiyo si jina yako.
Nyongesa.
Oh, Nyongesa, sorry, Nyongesa.
Nyongesa.
Mamako ndio Nekesa.
Mamangu ndio Nekesa, mama mdogo mwenye amenilea mimi ndio Nekesa.
Oh, eh. Watu wamekutazama stori yako kutoka mwanzo hadi saa hii na wamekusikia. Ukitaka watu wakusupport aje?
Mimi chenye nataka ni ama dada yangu wasome. Penye wamefikia hapo yenyewe ni vigumu. Juu hata deni bado niko na deni kubwa sana huko shule. Dada yangu huyu anasomea Mirera High, huyu mwingine ako Kitale boarding. Sasa marafiki ndio wananisaidia saa zingine. Wakati basari wanatangaza, napatia hapo basari inasaidia ule wa Kitale mwenye niko naye mbali. Huyo anasomea shule inaitwa Ndarara. Sasa huyo ndio huwa anasaidia kwanza basari iende kwake, nikikuja huku nikipata isaidie huyu, ndio ning'ang'ane sasa na huyu wa grade 9 na hao wa grade 4 wawili. Na hao watoto yangu naye kuna mmoja huyu anaenda shule mwaka kesho.
Huyu sasa waka ka first born
Sasa mwaka kesho ndiye anaingia shule. Huyu second born huyu bado hata hajaongea vizuri, huyu bado uko na miaka 2.5.
yuko na majukumu, uko na majukumu sana.
Huyu ako na miaka 2.5. Sasa mimi kunisaidia tu, hao wakimaliza shule hata ni afadhali.
At least utaweza kujipush.
Juu mimi si kusoma nikafika huko, lakini wenye nataka madada yangu wainuke.
Wenu.
Hata nao wakipata kazi wanasema brother yetu aling'ang'ana na sisi akakututoa hapa akatuweka hapa, na ameng'ang'ana mpaka tumemaliza. Yeye mwenyewe kilio yake ameishi kulia, anataka kuwa driver, lakini hajawahi pata pesa ya kwenda kusomea driving.
Tusaidie namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 01
01
01 19
01 19 30 83.
30 83 35.
Ati ya mwisho ni
01 19 30 83 35.
19 30 83 35. Italeta jina gani?
Inaleta Jacqueline Nafula Nyongesa.
Jacqueline Nafula Nyongesa.
Nyongesa.
Ni ya nani hiyo namba?
Lakini in short huwa inaleta Jacqueline Nyongesa.
Jacqueline Nyongesa.
Nyongesa. Sasa hiyo ndio namba yenye mama alinirejestia kabla hajaenda huko. Sasa yeye penye yako hata hatujai muona tena. Tukienda
Hata mjui kwenye yako.
juu mahali alikuwa tulikuwa tunajua hapo. Lakini vile tulirudi huko, huyo mzee alisema atatukatakata.
Wa, noma.
Sasa tukaona hakuna haja tusumbue ndoa ya mama huko.
Bado usikate tamaa, bado endelea kuwasupport tu hivyo. Mwenyezi Mungu lazima atakubariki, lazima atafungua milango.
Ndio. Asante.
Kuwa tu na imani, kila kitu itakuwa sawa. Hiyo namba yenye nimeandika hapo hivyo kwa screen ni namba yake. Please, katika hiyo namba mwekee chochote, hata kama utamtumanishia unga, hata kama ni mchele, hata kama ni mafuta, ako tu hapo hivi Naivasha. Anything she will really appreciate. Any support. Umesikia story yake. Support any. Hata kama utamtumia 20 bob, hiyo 20 bob ataweza kununua kitunguu. Ukimtumia anything, na maanisha anything, atafanya something. Na pia unaweza mvisit uone familia yake. Yeah.
Anything, mi nasema anything. Na pia kama unafanyaga kazi kwa Huduma Center, please unaweza mpigia kwa hiyo namba, at least uangalie kwa nini hiyo ID yake imekaa hivyo, kwa sababu imefanya milango yake mingi ifungike. Kama unafanyanga kwa Huduma Center, please do something, uone venye ata receive ID yake, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Kupitia hiyo namba, fanya anything na Mwenyezi Mungu atakubariki. Asanti sana.
Yes.
Tumeshukuru kukuwa na wewe hapa hivi kwa sababu umekuwa kama kioo, ni kama umetufungua macho na tukajua mengi na tukagundua mengi yanayofanyika katika hii dunia tunayoishi.
Ndio.
Na pia tutakushukuru kwa venye umekuwa ukisupport watoto wenyu na your kids, hawa watoto wako wawili.
Yes.
Usikufe moyo, endelea tu hivyo.
Ndio.
Najua Mwenyezi Mungu atafanya kitu. Asante sana kwa kuwa na sisi.
Atafanya kitu. Pia mimi nimeshukuru kwa kuja kuniona huku na kuangalia haya yote ambayo nimepitia. Kwa hayo tu, Mungu abariki na aekelee mkono na kaweze kunifungulia milango.
Amen. Sisi tutakuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanyia maisha yako yawe mepesi. Asanteni sana fans na supporters wa Dela Documentary. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Na wenye huwa mnasaidia watu, msiwahi kosa hata siku moja. Na Mwenyezi Mungu azidi kuwafungulia milango. Msiwahi kosa hata siku moja. Asanteni sana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Tuonane katika next episode. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki.